Simba imekuwa ni timu ambayo katika kipindi cha karibu season 8 za hivi karibuni ni timu ambayo ina wastani wa kukaa na kocha mmoja kwenye season moja.
Ndio.
Katika season 8 za hivi karibuni hakuna kocha hata mmoja wa Simba ambaye amewahi kudumu kwenye season mbili. Na sasa tunaizungumza Simba ambayo imeimarika zaidi, Simba ambayo yenye mafanikio zaidi katika kipindi cha hivi karibuni. Hata ubingwa mara nne waliotoa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni ubingwa ambao kila season walimaliza na kocha mwingine. Kwa hiyo kuna makocha wanne ambao finally wamewezesha Simba kuweza kutoa ubingwa, lakini pia ndio imekuwa sehemu ya utamaduni wa kwao na maisha ya kwao. Kupanga ni kuchagua. Unajaribu kutazama tatizo ni nini kwa Simba kuweza kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Naweza nikawaelewa kwenye kesi ya Didier Gomes Da Rosa. Huyu ni kocha ambaye of course alipeleka Simba kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita na wakapatia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa bahati mbaya tumekuja kwenye season hii vigezo pia vya CAF vimebadilika. Si kocha ambaye ana qualify kuwa kocha mkuu kwenye michuano yote ambayo iko chini ya CAF.
Yes, kukaa kwenye benchi.
Kwa hiyo kwa kuanzia tu hapo, kama unakosa qualification za kuwa kocha, wewe ni kocha wa kigeni umeletwa kwenye taifa, sioni sababu ya Simba kuendelea kumcount kama kocha mkuu at the same time hana qualification. Wako makocha wengi sana kwenye qualification.
Kwa hiyo miongoni mwa kitu kikubwa ambacho kinamtoa Da Rosa tuseme ni qualifications.
Inaweza ikawa ya kwanza kwamba qualification kocha hana, sawa, lakini kitu cha pili, Simba imeshindwa kufikia target yake.
Okay.
Simba anataka kufika hatua robo finali na aende nusu finali ambayo hatujamuona akifika katika kipindi cha hivi karibuni. Amekuwa akiishia kwenye hatua ya robo finali. Timu imetoka kwenye hatua za awali kuelekea group stage, kwa sababu hizi bado ni hatua za awali ambazo Simba amekwenda kushiriki. Kwa hiyo kama kuna makubaliano kwenye mkataba wa Didier Gomes Da Rosa kwamba Simba anapaswa kuifikisha hatua nusu finali, Simba imetolewa kabla ya kufika group stage, Simba wanaweza kuwa na sababu ya kuweza kuthibitisha kuondoka kwake.
Lakini Jeff, achilia mbali Da Rosa ambazo Oscar anazieleza hapa kama kocha mkuu ambaye tunamtazamia hapa ndani, lakini hata wasaidizi wake pia inazungumzwa hivyo, akiwemo Matola pamoja na Hitimana ambaye siku za hivi karibuni Simba walimtambulisha pia kwa miongoni mwa benchi la ufundi ndani ya klabu ya Simba. Makocha wote hawa watatu ambao wamo ndani yake hawastahili kuendelea kusalia, pengine kuwapa nafasi na muda wa kuinua klabu hiyo?
Esther, alichokisema Oscar anaweza akawa yuko sahihi kwenye context ya Simba. Lakini unajiuliza kwamba katika usahihi huo Simba wako justifiable kweli? Maana unaweza ukawa sahihi kwa minajili au kwa mujibu wa plans ulizoziweka, yes, lakini in terms of kuziachieve hizo plans tena, je, uko sahihi? Manake mind you, hatuzungumzii swala la kumbadilisha mwalimu wa hesabu, hatuzungumzii swala la kumbadilisha kibarua wa kwenye shamba, hatuzungumzii swala la kumbadilisha dereva, tunazungumzia kumbadilisha football coach. Alafu utakapombadilisha football coach unaleta kocha mwingine ambaye lazima achukue muda kwanza kukijua kikosi cha kwanza. Who knows, labda ataka kuangalia hata watoto wa under 20, sawa. Who knows, maybe ata demand mchezaji mpya kama dirisha dogo, sawa. By katika muda wote huo kuna uhakika kwamba atakuwa anaendelea kushinda ili nyinyi muaccumulate cha kutosha ili muweze kuachieve malengo yenu mwisho wa msimu. Inaweza ikatokea kwa urahisi huo? In my opinion, Esther, Simba ni watu ambao unaweza ukahisi kwamba hawajui wanachokitaka kwa sababu these are the same people ambao walideny. Oscar amezungumza hapa kwamba kocha hana qualification, lakini we have records za Ezekiel Kamwaga akituambia kwamba come CAF Champions League Didier Gomes Da Rosa atakuwepo kwenye bench. He wasn't on the bench.
Ndio, alituhakikishia hapa hapa kwenye Yanga TV.
Alikuwa anapiga simu. Kwa hivyo wakati mwingine unapata picha kwamba kama hawa watu hili swala, manake hii issue anayoisema Oscar ya haya mambo ya qualifications, it's not like it was breaking news to Simba. Sawa, msimu unaanza walikuwa wanajua, msimu uliopita unaisha walikuwa wanajua.
Ndio.
Sawa, all this vingeweza kuwa addressed mapema. Sawa, wakasubiri kwenda kumpoach kocha ambaye tayari alishaingia mkataba na timu nyingine, Mtibwa. Sawa, ambaye leo hii kama unachokisema ni sahihi, and I believe kitakuwa sahihi kwa sababu mara nyingi tetesi kuhusu hizi timu ndo zinakuwaga hivyo hivyo.